Bwana, moja kati ya issue ambayo amechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ni issue ambayo inamhusu celebrity huyu kutokea hapa 255 mwenye mafanikio makubwa sana kwenye engo ya music, na tunazidi kuona ukubwa wake kila siku na anazidi kukua kwa kasi zaidi, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course mafanikio yake yanafika katika level za hali ya juu sana. Tunaona international collabs ambazo anakuwa anazifanya ambazo of course zinakuwa zinaongeza kitu kikubwa sana, kama goma lake hili la Komasava ambalo of course limeweza kublow up katika level ya hali ya juu, na ndilo ambalo limeweza kumfanya na kumuongezea spirit yeye kuweza kuhakikisha kwamba pia anaingia kwenye nomination za Grammy Awards, kati ya tuzo kubwa zaidi za kimuziki duniani. Yani ukianza Grammy unakuja BET, ukija Billboard ambazo of course ni tuzo kubwa sana duniani. So kwa Grammy Awards Diamond Platnumz kuingia kwenye nomination kwenye category mbili, ya kwanza ikiwa ni best video, lakini pia ya pili ikiwa ni best African performer, ni vitu ambavyo ni vikubwa sana vikidhihirisha kwamba mziki wake bwana unafika katika level za hali ya juu, kwa sababu kuna vigezo vikubwa ambavyo wanakuwa wanazingatia mpaka uweze kupenya au kupenetrate katika mizigo kama hiyo. So kuna issue ambayo amekuja kuchukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa na kuweza kuangaliwa na idadi kubwa ya watu kutokana na hichi ambacho kimeweza kutokea kati yake yeye na mpenzi wake ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course ni superstar mkubwa kutokea hapa 255 na ana mafanikio makubwa sana katika engo ya kimuziki, na tunaona kasi yake ya ukuaji ambayo imefika level za hali ya juu sana, japokuwa kuna jambo ambalo limeweza kutokea na hili limezua gumzo kweli kweli na limeweza kuwashangaza idadi kubwa watu, na pia idadi kubwa watu bwana imezidi kushangazwa bwana na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika au yakifanywa na huyu celebrity. So kumbuka kwamba wako katika uhusiano wa kimapenzi, japokuwa katika uhusiano wao wa kimapenzi bwana kuna mambo ambayo yameweza kuibuka na of course yameweza kuacha midomo wazi idadi kubwa ya watu kutokana na hichi ambacho Zuchu ameweza kukifunguka katika upande wake wa Snapchat, ambako huku bwana amekuwa akishare maisha yake katika level ya juu sana na kuweza kuonesha namna ambavyo amekuwa akiishi kila siku na vitu ambavyo amekuwa akifanya kila siku. So kuna mambo ambayo amekuja kuyagundua bwana, ambayo of course Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa akiyafanya behind the scene au nyuma ya pazia, mradi asiweze kugundulika ili asiweze kuharibu uhusiano wake kati yake na mpenzi wake ambaye ni Zuchu, lakini pia kuweza kushusha ile brand yake kwa namna moja nyingine. That's why amekuwa akifanya katika usiri ambao unakuwa ni mkubwa sana. So Zuchu baada ya kufanya uchunguzi wake mzito bwana, ndipo ambapo ameweza kugundua hili swala, na of course limeweza kumfanya pia kumwachia donda ambalo of course ni gumu sana kuweza kutibika kwa hivi sasa kutokana na namna ambavyo ameweza kukuta situation hii ambayo imeweza kutokea. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana ameweza kumwahidi Zuchu mambo mengi sana, hasa kwenye uhusiano wake mapenzi, ya kuweza kudai kwamba ataweza kumwoa, ataweza kuhakikisha kwamba anampatia familia, watoto na vitu kama hivyo. Wakati Zuchu bwana, hiyo ni ndoto yake kubwa ambayo amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu na akihitaji iweze kutimizwa kwa namna moja nyingine, akiwish kuweza kuona ndoto hii ambayo amekuwa akiota kwa kipindi cha muda mrefu bwana ikiweza kutimia kwa namna moja nyingine. Lakini kwa kipindi cha muda mrefu amekuwa akiimba tu kama ni nyimbo, lakini haijaweza kutimia wala kuchukuliwa maanani au kufanyiwa katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi ili kuweza kumuinfluence angalau kuweza kuona kwamba ndoto yake inakwenda kutimia. So vitu kama hivi vimekuwa vikimkata sana Zuchu na kuweza kumfanya bwana anakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwa rahisi kwamba Diamond Platnumz huenda labda akawa anamchezea tu na mwisho wa siku anakuwa anamwacha katika namna moja au nyingine. So that's why Zuchu amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akihakikisha kwamba anafanya research nyingi sana kuweza kumwangalia Diamond Platnumz kama yuko serious kuweza kumtimizia hiyo ndoto yake, kutokana na kwamba hajafanikiwa kumpatia watoto, kitu ambacho of course sio kawaida yake Diamond Platnumz akiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi ashindwe uwezo kupatia mtoto, kwa sababu tumeweza kuona kwenye couple zake mbalimbali ambazo amekuwa nazo, lazima basi masuala ya kuibuka kwamba mwanamke anakuwa na ujauzito au mtoto anapatikana kabisa, hizo zinakuwepo. Tumeona kwa Zari the Boss Lady mpaka akafanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Vivyo hivyo pia kwa Tanasha Donna mpaka kufanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. Vivyo hivyo kwa Hamisa Mobetto ambaye of course ziliweza kusikika skendo za kwamba amepata mtoto na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. So hiyo yote inadhihirisha ni kwamba ni mtu ambaye huwa mara nyingi akiwepo kwenye mahusiano basi ni lazima aweze kupata mtoto, lakini kwa Zuchu haijaweza kuwa hivyo.
Na hii ndio ambayo imeweza kumpa doubt kubwa sana Zuchu kuweza kufanya maamuzi ambayo ameweza kuyafanya hivi sasa na amezua mgogoro kwelikweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na kwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu mambo ambayo ameweza kuyafunguka Zuchu bwana ndio ambaye ameweza kuzua gumzo kweli kweli. Zuchu bwana ameweza kudai kwamba Diamondplatnumz yuko na mahusiano mengine nje na ya kwake katika masuala ya kimapenzi, yani kwamba yuko na mpenzi mwingine ambaye of course huyo ndo ambaye anamdrive crazy katika level ya hali juu, na huyo ndio ambaye probability zake anahisi dhahiri shahiri kwamba ndiye ambaye ataweza kumuoa, ambaye huyu bwana ataweza kumfanya pia awe mke wake kabisa na vitu kama hivyo, kitu ambacho of course kimeweza kushtusha idadi kubwa ya watu na kuweza kuona kwamba kweli mpaka amefikia level kama hizi za kuweza kufunguka vitu kama hivi, basi huenda ikawa ni moja kati ya issue ambayo ni very sensitive kweli kweli, na imeweza kumuumiza sana sana Zuchu kwa sababu sio kawaida yake kuweza kufunguka vitu kama hivi mambo. Vitu hivyo ambavyo vimekuwa vikilenga mahusiano yake kati yake yeye na Diamondplatnumz, ambao of course bwana for long time hatujai kusikia akizungumzia vitu kama hivyo, lakini right now bwana ni kama vile ameamua tu kuweza kuweka wazi mambo ambayo anakuwa anayapitia kwenye mahusiano yake ya kimapenzi ambayo yuko nayo for this time around. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.